Sasa wewe ni askari, askari wa kiroho, unafananishwa na askari wa kawaida. Anatumia amri, anatumia sheria na amri. Kutembea kwake amri, kukaa kwake amri. Kwa hivyo na mimi ni Mkristo ambaye anastahili uwe amri, kwa sababu wewe unatawala. Wangapi wanatawala na wangapi wanatawaliwa? Tuambiane ukweli. Wangapi wanatawaliwa? Wako. Kuna wenye wanatawaliwa, hawajajijua wao ni nani. Amen. Sema hii ni assembly ya kwanza, jisikie huru na itaendelea na ni ya kipekee, na vile imeanza ndivyo itaendelea hivyo. Tutachapa mpaka tukae nje. Amen. Haya, Daudi alifuata sauti ya nani? Aliuliza kwanza, anasema nini? Alijitia nguvu katika Bwana. Alijitia nguvu. Alafu akauliza, nifuate au nisifuate? Bwana akasema, maana hiyo ilikuwa ni kitabu gani? Ndio mimi nisome ingine. Siulize wachungaji na wauliza wa Kristo wenzangu, ilikuwa kitabu gani? Yeah? Samueli wa kwanza 30 kuanzia penyewe mpaka wapi? 16 wa 8. 8. Mhubiri wa pili ilikuwa Mithali ngapi? Inasema nini? Moto zifanya nini? Moto zifanya nini? Ukikosa moto anafanya nini? Kuni ni nini? Kuni ni nini? Alafu uliza mwenzako au unaomba. Unajua kuna watu hapa katikati wanaitanga roho wa Mungu ati kitu kimeniambia. Wamekataa kutii roho wa Mungu. Sasa wengine wameingia kwa majaribu. Hiyo kitu kinamwambia usiende na yeye anaenda. Baadaye anaingia wapi? Kwa majaribu. Kama angetia sauti ya hiyo kitu, angeingia kwa majaribu. Leo hii wengine wako kwa majaribu kwa sababu hawakutii. Hawakutii sauti ya Roho. Maandiko gani yanasema kutii bora kuliko maandiko gani hiyo? Samueli wangapi? 15 au 16? Nataka nione wasomaji. 15 au 16? Ni 15. 16 Daudi anachaswa, anamwakiwa mafuta. 16 anamwakiwa nini? Bwana asifiwe. Tunaongelea kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akija katikati yetu, anavunja ukuta zote, anatufanya kuwa kitu kimoja. Ili itimie Zaburi 133 inasema nini? Zaburi 103 inasema nini? 133 inasema nini? Tazama jinsi, aya, tazama vile kanisa jinsi vile iko. Geukia mwenzako, tazama jinsi vile umeng'ara. Si waambie yako mwenzako, tazama jinsi vile umeng'ara. Si mwambie hivyo. Tazama vile umeingia kwa baraka zako. Tazama baraka zako leo tunasinyakua. Hata kama zilichukuliwa miaka 10, leo ni siku ya kurejeshwa. Fuata upate. Roho Mtakatifu akikaa pali pamoja, mahali pale panakuwa na uhuru wa kuabudu. Roho Mtakatifu akiwa katikati yetu anasababisha uhuru wa kuabudu, wala hatung'ang'ani.
Maana Roho Mtakatifu tumemruhusu, anaitwa mtakatifu, yani sindu similiu. Roho Mtakatifu kuli kumoyo kumumiliu, ikaa ndani mwako inafanya unaishi maisha matakatifu. Roho akiingia ndani mwetu, ndipo Zaburi 133. Ni vizuri sana wandugu wakae moja kwa umoja. Ni vizuri sana wadada wakae pamoja. Ni vizuri sana vijana wakae pamoja kwa umoja. Ni vizuri sana hizi shirika zote zikae pamoja. Hapo ndipo kuna uwepo, hapo ndipo kuna ukombozi, hapo ndipo kuna kuinuliwa, hapo ndipo kuna kupenya, hapo ndipo kuna tawala, hapo ndipo kuingia kwa baraka, hapo ndipo kufanya biashara, hapo ndipo kuinuliwa, hapo ndipo tunatoka katika umaskini. Alisema kanisa la Kristo ni maskini. Sisi sio maskini. Mwambie mwenzako sisi sio maskini. Tumekiri siku nyingi. Sema tumekiri siku nyingi. Geukia mwenzako. Na vile unarudi nyumbani unafanya kazi gani? Akuambia anafanya nini? Uliza jirani anafanya nini? Au ni kukaa tu? Kukaa hivi na kusema. Utajiri itakuja. Utajiri itakuja. Haya, Mungu akauliza Musa, una nini mkononi? Alimuuliza Musa, una nini mkononi? Uliza jirani, una nini mkononi? Muulize tena, una nini mkononi? Tunataka kukemea umaskini, ndio. Una nini mkononi? Yeah? Una nini mkononi? Amen. Amuka uingie kwa biashara. Uza mayai, fungua puja, usia watu nyama, uza kamba za manira. Enda chukua kamba za manira uza. Chukua mayai uza. Tengeneza sambusa. Chukua mkate uuze. Maana hata ukienda kuuza unapewa mikate unauza. Ingia uuze ndio umasikini uende. Unafanya nini? Enda shambani ulime. Abana waje shamba nyoka wakae ndani. Na wewe kwa cherani unaenda kuomba mboga na uko na shamba. Hey, umasikini utaenda. Na wewe Mkristo, mwana wa Mungu, unalala usingizi, alafu unakuwa wa kwanza. Amen. Mna milionea. Amen. Bilionea. Amen. Tayari umepanda mbegu. Sasa Mungu anataka uchukue. Chukua fimbo yako, nenda kwa shamba. Na Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Kwani Mungu atabariki mikono empty? Mungu atabariki kazi ya mikono. Nenda kwa mchai, nenda ufanye nao makubaliano, nenda kwa muhindi ufanye nao makubaliano, mkubaliane, muandikishane chini, wakupe mikate uuze. Hata tembea tembea na mikate 20 nyumba kwa nyumba. Hii mkate ni sweet safi sana, hii mkate ni mzuri sana. Ukionja hii mkate umeweka blue band, ukikula ni mzuri. Lakini sasa wewe unakaa tu. Hiyo utajiri itakuja. Hiyo utajiri itakuja. Sisi hatuko kwa wale wenye wameandikwa na serikali, tuko kwa wale wenye wanakaa nyumbani. Tukisema milionea, sisi ni mamilionea. Mungu asema kweli ni milionea. Mungu anaona milionea, lakini haoni ukienda kwa shamba. Bwana asifiwe. Tukitaka kufukuza umasikini lazima enda tembea na mwenzako, muulize alifanyaje kafaulu. Ukitembea na masikini unakuwa na masikini. Tembea wale waliofaulu. Karibu, enda wauliza mlifanyaje. Enda tafuta akili kwao. Enda tafuta maarifa kwao.
Watakwambia walianza na mayai 5 au mayai 2 na wakaondoa uoka. Kitu na huwa sisi ni roho ya uoka. Watasemaje mimi? Mimi ni mwanamke tu nitembee na mayai 5. Watanifikiriaje? Watanifikiriaje? Sasa fanya hivyo. Mwanzo 1 mstari wa 7. So, mstari wa 6. Mwanzo 1 mstari wa 6, mtu asome hapo. Maana mstari wa 2 inasema na Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Sinasema hivyo. Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Alafu wakati Mungu alipoongea, maji mengine yalienda wapi? Yalienda wapi? Yalienda wapi? Haya, nikuulize swali. Hii mvua yenye inanyesha natokanga wapi? Kulingana na sayansi wanasema ni mvuke. Wanasema ni nini? Mvuke unaenda unajifanyika kuwa nini? Lakini sasa sayansi na Biblia ni nani anasema ukweli? Yeah? Biblia inasema nini? Yeah? Haya, soma hiyo Mwanzo 1:6. Mtu aliyepata asome. Au anzia tu mstari wa 2 tuendelee. Nataka sasa uelewe Roho wa Mungu akiingia ndani mwako wewe unakuwa komanda. Unaamuru vitu. Juzi nikaamka naomba mbia shukuru. Kumbe kushukuru ni jambo la muhimu. Baada ya kusema asante, Roho wa Mungu akaniambia tumia amri. Amuru. Tumia amri. Tumia kuamuru. Amuru. Kumbe Wakristo wanatakiwa waamuru. Tumia sheria. Ndio nimeleta mfano wa askari. Askari hutumia mamlaka yake, hutumia amri. Na wewe ukaelewa lugha yake. Anakuamrisha tu. Na wewe unafanya nini? Wewe unafanyaje? Kwa sababu kuna makosa unaanza kufanya nini? Unaanza kutetemeka. Na wanaweka mbingu kwa mikono. Na wewe unapelekwa wapi? Unapelekwa kisuizi. Unakaa kule. Kanisa la Kristo linafananishwa na askari wa kawaida, awe Kenya polisi au mwanajeshi. Kanisa la Kristo liko katika kiwango hicho la kuweza kuamuru na kusema. Lakini kwa sababu kanisa la Kristo hatuna huo ufunuo, tunaangamia kwa sababu hatujajua ya kwamba sisi tuna uwezo. Na uwezo huu uko katika kinywa chako. Ungesema ingefanyika. Lakini zaidi badala ya kusema tunasema mabaya sana. Haya, soma Mwanzo. Hayo mwenyewe nisome.
Mwanzo 1:6 inasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
Haya, soma hapa. Fika hapa kwanza. Mungu akasema anga litoka wapi? Katikati ya maji na maji. Hiyo anga ni maji au si maji? Ni maji. Endelea.
Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo.
Mungu akatenga maji yaliyo juu ya anga na yaliyo chini. Alafu mstari wa pili nimesema ni na Roho wa Mungu ukaa wapi? Haya, niulize mwanadamu, jiulize mwanadamu. Kumbe sisi wanadamu tunatembea chini ya bahari. Sijui kama unapata hiyo. Sisi wanadamu tunatembea chini ya bahari. Bahari na bahari ya juu. Tuko katikati ya bahari.
Bahari ya juu na bahari wapi? Maji ya juu na maji ya tuendelee. Maji nasaidia nini? Maji nasaidia nini kwa mwanadamu? Maji nasaidia nini? Daktari wako hapo anasema kwa siku natakiwa ukule ukunywe glasi ngapi? Na hiyo maji nasaidia nini? Uhai tu. Haifanyi kitu kwa mwili wa mtu, ni uhai tu. Inaleta uhai tu. Maji husafisha damu. Maji huosha fiko, huosha ini, huosha body, hufanya nywele yako imee, hufanya uone vizuri. Lakini shetani ameingilia mahali pale, amefanya watu wasi kunywa maji. Kama Mbukuza anasema nyweki mijike sina. Maji, Roho Mungu anakaa kwa maji. Ako juu ya maji. Maji ndio maji yanaondoa magonjwa maishani mwa watu. Maji yanafanya mianya ya mwili wao inaitwanga malaika. Mianya iko kwa mwili ifunguke. Lakini kwa sababu hukunywi maji. Wangapi leo walikunywa maji asubuhi? Wangapi walikunywa maji leo asubuhi? Walikunywa chai? Hakuna. Wangapi pande walikunywa maji? Hakuna. Mama anasema ni baridi. Wangapi walikunywa maji? Unachemsha kidogo uyokunywe. Maji haya yatakusaidia. Sasa kwa sababu ya upungufu ya mwanadamu, sema upungufu wa mwanadamu. Akipelekwa hospitali wanaweka maji. Sasa daktari ameniwekea maji pale. Aelewi kwa nini daktari ameweka maji kwa mwili wake. Inakuanga nini? Ni dawa au ni nini? Ha? Ni dawa au nini? Kumaanisha ndani ya mwili mwako hamuna maji. Sasa wanakuongezea maji ndio uendelee kuishi. Wewe chukua samaki uitupe nje. Itaka. Sasa wapendwa, kunyweni maji. Utasikia ati fiko zinasumbua, ati fiko zimeharibika. Fiko zinaharibika kwa nini? Haya. Maji na damu, kitu gani kiko hatari? Maji na damu, kitu gani kiko hatari? Maji au damu? Tukubaliane. Vitu viwili kati ya maji na damu, ni kitu gani kiko tenja sana kwa maisha ya mtu? Siwezi uliza takida wako hapa. Na uliza nyinyi. Kitu gani kiko tenja kwa maisha ya mtu? Damu. Wangapi wanasema damu? Tuinue mikono juu. Wangapi wanasema damu? Haya, wangapi wanasema maji? Haja tuulize daktari Isaka atuambie. Karibu daktari. Mpa ongee, akuelezee. Sawa, watu wakunywi maji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Unajua si kila mtu alibarikiwa kibali ya kuongea, lakini mtanielewa kwa leo. Ya kuongea mahali kuna umati, lakini mwili wa binadamu unahitaji maji zaidi. Ya, unapata hiyo damu kidney, kila kitu yote, maji ndio itasaidia shughuli mingi yenye inatendeka kwa mwili ya binadamu.
Umesikia? Ni nini? Sasa utakunywa. Alafu Roho wa Mungu anakaa wapi? Roho wa Mungu anakaa wapi? Akikaa kwa maji, ukikunywa analeta nini? Alafu ingine, alafu ingine, Analeta afya, analeta uponyaji, analeta ukombozi, anafanya akili yako iwe shabu, anafanya uwe na ufahamu, anafanya uone mbali, anaona unaanza kuona mbali kwa sababu maji yamejaa mwili. Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji, na Roho wa Mungu tena ako juu ya maji. Kwa hivyo Roho wa Mungu akiingia ndani mwako, Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako, anafanya ndani mwako kuwa mito ya maji yaliyo hai. Ndani mwako mnatoka mito yaliyo hai. Roho Mtakatifu utulia juu ya maji. Kwa hivyo maji yako kwenye mbingu. Hiyo mbingu yaitwa nini? Anga ikaitwa mbingu. Anga ikaitwa mbingu. Anga ikaitwa mbingu. Na Yesu katika Mathayo 3:15, Yesu alipotoka ndani ya maji, Biblia inasema nini? Roho akatoka wapi? Akatoka kwa maji ya wapi? Asi kama wanashika. Akatoka kwa maji ya mbinguni. Akatoka kwa maji ya mbinguni. Akashuka juu ya Yesu. Baada kushuka juu ya Yesu, sauti ikafuata akasema nini? Huyu ndiye mwanangu ninayependeza na yeye, si ndio? Kwa hivyo Roho Mtakatifu akikaa juu yako, mbingu itatangaza, sauti itatokea kwenye maji, sauti itatokea kwenye maji, itasema huyu Karo ni mtumishi wangu, itasema Ucheni ni mtumishi wangu, itasema huyu Bridget ni mtumishi wangu, itasema huyu Kere ni mtumishi wangu. Sauti itaanza kunena, itaambia wachawi, itaambia wakanga, musikuse mtumishi wangu, maana Roho Mtakatifu ako juu yako. Na sauti kutoka mbinguni, sauti kutoka kwa maji mengi yanapaza sauti, sauti ya kutoka kwenye maji mengi, sauti ya mzee wa siku inaanza kusema, hawa ni watumishi wangu, muwasikie. Roho Mtakatifu, mruhusu akuongoze, aongoze sere kurupu zetu, aongoze makanisa ya Surungai aipanue. Ruhusu Roho Mtakatifu atufunze. Tauti akasema, mniletee nini? Chombo cha nabii, naita fasi maalumu. Niletee fasi maalum. Saa hii nasema nini? Niletee Biblia nisome, ike makoti, niende karibu na kuhani nimwelezee asome Biblia, tuombe naye Mungu anasema nini. Bwana atusaidie. Akasikia sauti ya Mungu amwambia nini? Sauti katoka kwa hiyo mafasi, mwambia Tauti fuata. Tauti akafuata. Wanayetii sauti ya Roho Mtakatifu anafaulu, wasiotii sauti ya Roho Mtakatifu wanaangamia. Kuanzia leo hii, tii sauti ya Roho Mtakatifu inene na wewe mwenyewe. Unasema ni kitu, ni Roho Mtakatifu ananena wewe, ni Roho ndiye anakukemea, ni Roho ndiye anakuonya. Lakini kwa sababu nyama na damu haitaki usikie sauti ya Roho Mtakatifu. Yesu hakutaka wanafunzi wakae hivyo. Matendo 1:14, walikuwa pali pamoja, walikuwa pali pamoja wakisali. Matendo 1:8 akasema, mkiisha pokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi yangu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu, kanisa, church, turuhusu Roho Mtakatifu aingie ndani mwetu, atuamshe, akusaidie uamuke. Isaya 52, amuka uangaze. Isaya 60, amuka uangaze. Mstari wa 3, na mataifa waone nuru ambayo iko ndani mwako, na wafalme wa nchi hii waone mwanga ndani mwako, waone wewe ndio suluhisho Maana umeruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani mwako. Akiingia ndani mwako utapaki sawa. Licha kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini wachamruhusu. Wakati unapookoka Roho hakui mbali na wewe, anatembea na wewe, lakini mruhusu. Ruhusu Roho Mtakatifu aingie ndani mwako. Ruhusu Roho Mtakatifu aongee na wewe. Mruhusu Roho Mtakatifu akupe mwelekeo. Ruhusu Roho Mtakatifu akufundishe. Ruhusu Roho Mtakatifu akuamshe. Hata wengine Roho wa Mungu anawaambia amka uombe, na mwili anamwambia usiombe, mwili anamwambia utaenda uombe kesho. Kumbe anajaribu hapo kutoa kutii, na jaribio linatokea. Wapendwa, tumeangamia kwa sababu tumekufuru Roho Mtakatifu. Sema Mungu nisamehe. Uliza mwenzako, kuna roho amekuwa kunenea? Keukie jirani, mwambie kuna siku Roho wa Mungu amewahi kunenea. Wangapi wamewahi sikia Roho wa Mungu akiwazungumzia? Wangapi wamewahi sikia Roho wa Mungu akiwazungumzia? Nikusaidie. Roho Mtakatifu ongea njia saba. Njia ngapi? Njia ya kwanza nini? Neno. Kama lile neno mtumishi wa Mungu alipofundisha na akasema fuata, ukiamini hilo neno vile limesema na wewe nayo fuata. Kama vile Daudi alichukua, na ukiamini neno hilo nao pia utachukua. Sauti ya kwanza neno. Sauti ya pili ndoto. Sauti ya tatu maono. Sauti ya nne nabii mwenye atakuja kuambia jambo. Sauti ya tano hisia, au kwa jengine mawazo. Mawazo. Sauti ya sita ni anasikia mtu, nasikia kitu kinaongelea ndani. Sauti ya saba mtu anakuja anaongea maneno yako hata hujamwambia, anaanza kutia moyo, anaanza kutia moyo, anaongelea mambo yako mpaka unashangaa huyu ni nani, alijua mambo yako. Kumbe Roho wa Mungu alikuja akakaa wapi? Kwa kinywa chake. Tusema nani hajawahi sikia sauti ya Mungu hapa? Nani hajawahi sikia? Kila mtu Roho wa Mungu anamwambia, lakini kwa sababu hujaijua. Alafu wengine Roho wa Mungu anawaambia na hawafanyi. Usipotii hiyo Roho Mtakatifu, Mungu atakunyang'anya ape jirani. Sauli, Samuel, Daudi alikujaje? Daudi alikujaje akawa mfalme? Nauliza kanisa. Daudi alikujaje akawa mfalme? Sauli alifanyaje? Sauli hakutii. Sauli alipokataa kutii, hata yule mama wa Endori alimwambia nini? Ufalme wako umepewa nani? Huyo mwanamke wa Endori, huyo mwanamke mkanga ambaye Sauli alienda usiku kwake, alimwambia nini? Kwa nini umenitaapisha? Kesho saa kama hii utakufa. Ufalme wako umepewa nani? Kwa hivyo wewe na mimi, hiyo roho ya Mungu amekupa uifanyie kazi. Akikwambia amka, amka, enda omba. Maana usipoomba, Baba wa mbinguni atakunyakua, atatoa hiyo ufananishwe na kimbo. Juu maandiko kimbo mpya, ndani hakuna nini? Ndani hakuna kitu. Alafu baadaye utasema hey! Hey! Sema hey! Hey, kwa Buruhanga. Hey, tulikuwa moto sana. Na siku hizi hey, tulikuwa moto mwana. Hey, nilikuwa nanena kwa ndimi arakatakata. Ni siku hizi ilienda wapi? Mwana, nilikuwa natoa unabii. Hey, Mungu alikuwa ananitumia kwa ndoto na ndoto zangu zilikuwa zinatimia, si ndoto yako.
Ni malaika Gabrieli ndiye anakuletea ndoto. Uamke useme, nawe unaifanya kuwa yako. Tii. Akikwambia ruka tu usiku, akisema ruka mara tatu, amka uruke mara tatu. Aliambia nani ende alalie mbavu siku 120? Alikuwa nani? Alikuwa nani aliambia ende alalie upande mmoja siku 120? Yaani ulalie upavu. Sorry, huyo alikuwa ni Ezekiel. Nani aliambia kule kinyesi? Akaambia kule kinyesi cha mwanadamu, akamwambia Mungu hapana, afadhali nipe kinyesi cha mbuzi, cha ng'ombe. Alikuwa nani? Ezekiel. Nani aliambiwa kwamba atembee huku hakuna nguo? Yaani chini hana nguo. Vile alizaliwa ni nani? Ezekiel au Isaya? Isaya aliambiwa tembee miaka ngapi? Hey, sasa unatembea tu uchi jameni. Hey, dunia imeisha. Hey, dunia imeisha. Vile niko uchi hivi ndivyo mtakuwa uchi. Hey, dunia imeisha. Hey, dunia imeisha. Na ni mtu mwanamume. Hey, dunia imeisha. Hey, hana nguo. Hey, dunia imeisha. Alitii hakutii? Alitii Roho Mtakatifu. Ezekiel aliambiwa kule akule mabubu, asema Mungu tangu nisaliwe sasa kula mabubu. Aka Mungu amwambia kula mabubu ya wanyama. Kutii bora kuliko wewe tu. Ni neema. Mwambie mwenzako ni neema. Hata Pastor Luka kusimama hapa ni neema tu. Hii karama sio yangu, ni neema tu. Ni neema. Kwa nini naanza kusema sasa? Naanza haya, wakati mwingine Mungu anakuambia mambo ya watu na wewe unasema niliona fulani msharati, siwezi nikamsalamia, siwezi nikamkaribia, huyu ni msharati. Hey! Neema tu, mwende muombe, mkemee, maana amekuonyesha. Nikulete na mambo ya Roho Mtakatifu. Inakuanga Ezekieli 33 au Ezekieli ngapi? 33 au 23. Inasema muonaji anapoona upanga afanye nini? Aenda aonye. Yaani wewe Mungu amekupa ujumbe kwangu. Sasa wewe unaufanya kuwa wako. Sasa hutaki kusema. Mimi nikiondolewa damu hii watadai nani? Soma hapa Ezekieli 33. Damu hii watadai nani? Watadai nani? Yeah? Watadai nani? Yeah. Ni neema. Hii vipao tumepewa neema. Vipao hivi ni neema. Endelea kunyenyekea ili Mungu akutumie. Akikuonyesha, akikwambia haya, amka saa 12, wacha kazi yako, mfikie saa 12 umuonye na utoke.
Ezekiel 33.
Kwanza penye nasema ni
Biblia inasema neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, sema na wana wa watu wako, waambie hapo nitakapoleta upanga juu ya nchi, watu wa nchi hiyo wakimtwaa mtu mmoja miongoni mwao na kumweka awe mlinzi wao. Ikiwa anapo upanga na anaupanga unakuja juu ya nchi hiyo, apiga tarumbeta na kuwaonya watu, basi mtu awaye yoyote asikiaye sauti ya tarumbeta wala haonywi, upanga ukija na kumwondoa, damu yake itakuwa juu ya kichwa chake mwenyewe. Aliisikia sauti ya tarumbeta wala hakuonywa, damu yake itakuwa juu yake. Lakini kama angalionywa, angalijiokoa roho yake. Bali mlinzi akiona upanga unakuja, kama hapigi tarumbeta wala watu hawakuonywa, na upanga ukaja ukamwondoa mtu awaye yote miongoni mwao, ameondolewa huyo katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwa mlinzi huyo.
Hapo inasema nini? Damu yake nitafanyaje? Ndio naona katika Mambo ya Walawi 20 inasema nini? 27. Wachawi wapikwe lakini damu yao i wapi? Wachawi wapikwe lakini damu yao i wapi? Lakini ukipiga tu mchao kama yeye mchao pengine wa kusingiziwa, damu yake itakuja kwako. Lakini akiwa tu mchao kamili, damu yake itakuwa wapi? Juu yake mwenyewe. Kwa hivyo hapa Roho Mungu ana nafasi kubwa, na Roho Mungu ndiye ameshikilia hii dunia. Roho Mtakatifu akiondoka na mpinga Kristo anaingia. Roho Mtakatifu amezuia vitu vingi. Kwa hivyo tukiruhusu Roho Mtakatifu, tutaanza kujua mambo ya jana, tutaanza kujua mambo yanakuja, tutaanza kujua na mambo yanatendeka. Lakini tumekuwa vipofu. Hata kama Roho Mtakatifu ametunenea, hatutaki kufuata. Wapendwa, ruhusu Roho Mtakatifu. Siwezi sema kwamba wewe hujaambiwa, umeambiwa, lakini umekataa. Hata nakwambia tu chukua hii suti pelekea mtu fulani. Engube enda ine mbili fulani. Enda ine mbili fulani. Hiyo ndio mawazo yangu. Ishindwe. Hiyo pepo ishindwe. Unaanza kuita Roho Mtakatifu ni pepo. Biblia inasema ni katika Marko 3:28, dhambi zote watasamehewa, lakini atakaye kufuru anafanyaje? Umekufuru. Keukia jirani, umekufuru roho. Amai kunena ukakufuru. Umai kufuru. Wengine tumeangamia kwa sababu tumekataa kutii Roho Mtakatifu. Wengine tumeingia kwa magonjwa alituambia tukakataa. Ukaota ndoto usiku ya kwamba wewe ni mgonjwa ukakataa. Ruhusu Roho Mtakatifu. Ibada zetu zikiongozwa na Roho Mtakatifu itakuwa mambo mazuri. Magonjwa haitakaa katikati yetu. Mapepo haitakaa katikati yetu. Wachawi hawatakaa katikati yetu. Usiku Mungu anakuambia kwamba kuna mchawi atakuja kanisani, amevaa nguo fulani, na Roho Mungu anakuambia enda kwa hiyo kiti, washa moto. Akikalia kiti anaanguka chini, anaanza kujitambua. Wezi wameingia katikati yetu, wezi hao ni mapepo. Wameingia katikati yetu, wameshika ibada, wanashika uimbaji, wanashika mahubiri, wanashika kutoa, kwa sababu sisi tumemtupa Roho Mtakatifu. Tunamtaja kwa mdomo tu, lakini hatukubali kazi yake. Tunasema Roho Mtakatifu njoo, hatutaki kazi yake. Tunamtaka, tunazungumza kwa mdomo, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe hatumtaki. Wangapi wanataka Roho Mtakatifu awaongoze? Siku nyingine mama mwingine akakuja tu kwa mwalimu, hata ingawa mwalimu alilala. Tulikuwa tunajifunza Biblia sana. Huyo mwalimu pia kulikuwa na mwingine anaitwa Hasabuli, pia naye alikufa. Tulikuwa tunachambua Biblia. Mama mwingine akaniambia, "Pastor, niombe, nataka kwenda Nairobi." Roho Mungu akaniambia mwambie asipande gari la kwanza, asipande pasi ya kwanza, apande pasi ya pili. Akaniuliza, kwa nini pastor? Nikamwambia Roho anasema ukiingia kwa stage usipande gari ya kwanza, panda gari la pili. Akatii. Kwanza akakufuru. Sema akakufuru. Akaingia hiyo pasi ya kwanza, kondakta akamfukuza. Kamwambia toka kwa hii gari mama, ufai. Akapanda gari ya pili, akaifuata.
Kuna hapa njia ya kwenda